Mungu akwambia just a minute, jipange kusubiri.
Uhali gani mtazamaji wa Outside Border, karibu tena katika wasaa mwingine wa Outside Border. Outside Border ni kipindi mahususi kwa ajili ya kukupa maarifa, kukupa ufahamu. Yamkini kuna vitu huvijui. Tunaleta watu ambao Mungu ameinstall wisdom na information za kutosha. They have been through that, what you are thinking au kile ambacho unafikiria kukifanya. So lengo ni kukupatia maarifa, information, au unaweza ukawa unajua, lakini tunakukumbusha zaidi. Siku zote unakuwa na mimi Clarence Msuka all the way from Seattle, Washington State. Siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu atakwenda kujitambulisha yeye ni nani kwa kifupi, and then we will go on. So stay tuned because there's a lot to learn from this program today.
Mimi naitwa Deo Lubala, ni mchungaji wa kanisa naitwa Word Alive Center ambalo liko Kimara Baruti, na nimeoa, mke wangu anaitwa Clara Lubala, na mimi pamoja na mke wangu tuna watoto wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja. Lakini pia sisi, mke wangu ni bibi na mimi ni babu wa wajukuu sita, na tunamtumikia Mungu Dar es Salaam.
Thank you, Pastor. So kipindi ni Outside Border and kuna muda tuko tunaongea hapo ukasema don't put God in borders.
Well, Biblia inasema Mungu ni El Shaddai. Neno El Shaddai manake a self-sufficient one, ni almighty, mwenye uweza wote. Sasa Mungu ana unlimited power. Unawezaje ukamfix kwenye kitu kidogo? Mungu hakuna unajua alimtuma malaika Gabriel akamwambia Mariamu, kwa Mungu hakuna lisiwezekana. Kwa hiyo definitely hauhitaji kumweka Mungu kwenye mipaka, kwa sababu hakuna ambalo linaweza likamshock Mungu, unaona, na hakuna ambalo hawezi. Mungu hana mipaka. Unajua Mungu, sisi kwenye hizi nani alfabeti tuna A mpaka Z, si ndio? Sasa Mungu yuko kabla ya A na yuko baada ya Z, unaona? Kwa hiyo huwezi ukamweka Mungu mipaka.
So kwa statement yako hiyo unanikubalia au unataka kumwambia mtazamaji anayekutazama kwamba yuko free ku dream whatever dream, doesn't matter how big it is.
Oh yeah, absolutely. In fact, ndicho ambacho Yesu alikuja kumintroduce Mungu. Unaona? Ukisoma katika Yohana sura ile ya 15 mstari wa 7, Yesu anasema hivi, ninyi mkikaa kwenye neno langu na neno, no, sema ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, ombeni lolote.
Ndani yenu lolote.
Tena nasema tafsiri ya Kiingereza nasema ombeni lolote mtakalo. Hakuna mtu mwingine anaweza kukuambia uombe utakalo. Ni Mungu ambaye huwezi ukapresent hitaji yeye aka feel nervous kwamba oh, umetushtukiza. No, hakuna ambacho Mungu hawezi kufanya. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Mungu anataka, alimwambia Ibrahim, alimuita Ibrahim akamwambia angalia mashariki, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia na wapi na magharibi.
Magharibi.
Anasema as far as your eyes can see I've given to you. Unaona? Yaani kwa kadiri ya vile macho yako yanaweza kuona nimekupa. Kwa hiyo kumbe yani yakiishia hapo ni wewe umeishia hapo. Lakini sio kwamba Mungu ameshindwa kukupa zaidi. Unaona? Ukiendelea kuona zaidi hapo Mungu anakupa.
Okay.
Aliwaambia nani wana Israeli kwamba alimwambia Yoshua actually, kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Imagine hiyo, unajua ni mamlaka ile ya juu sana. Naweza kusema mtu ana confidence akwambia, yani as long as uweze kuna nini, afu Yesu akaja akasema hivi, ukiamini yote yanawezekana. Kwa hiyo hii yote inaonyesha vile yani Mungu ametuinvite katika mahusiano ambayo yani tumeingizwa kwenye zone ya possibilities. Nothing is impossible. Unaona? Kwa hiyo sisi tunaweza kujilimit wenyewe, si kwa sababu Mungu hana uwezo wa kufanya, Ni kwa sababu tumeishia hapo katika uwezo wetu wa kuamini. Basi.
All right.
Oh yeah.
Those are enough wisdom to take you outside of your borders. Once upon a time, you used to be a youth, right?
Yeah.
And from there, ukakutana na Mungu somewhere, somehow. Wakati wa ujana wako na purukushani za ujana, how come uka find out kwamba I have a calling from God? Alafu ukaanza kumtumikia Mungu. Ulijuaje? Kuna kijana yuko somewhere ana wito lakini haelewi, is this a calling, is this what is what?
Ni rahisi kama umeweka maisha kwa Yesu. Unaona? Ndio mahali sahihi pa kuanzia. Unajenga ile mahusiano, kwa sababu lengo la sisi kumwamini Yesu Kristo ni Mungu alitaka yani tumtambue yeye ili aweze kujiintroduce kwetu. Alimtumia Kristo na akatufanya tuweze kuwa part ya family. Unaona? Sasa Mungu anataka tumtumikie. Na mara nyingi Mungu anaweka kitu ndani, ukianza kuona kitu kina kuirritate, yani unaangalia watu, unaona vijana mbona wanakwama mahali fulani, unaona kuna watu na shida, yani ile hali inayokuirritate inaashiria calling yako, kwa sababu anataka uwe solution. Unaona? Kwa hiyo ukiona kuna kitu fulani, yani unashangaa kwa nini hao watu wanapata shida katika jambo kama hili, maana Mungu anataka, unaona? Kwa hiyo ile jambo ambalo linakuirritate ni ishara ya wito wako. Unaona? Kwa hiyo ni rahisi kujua wito. Namba moja, make sure kwamba uko ndani ya Kristo. Afu yajenge yale mahusiano yako. Yeye ndo ana assign watu mambo ya kufanya. Unaona? Na huwa hakutumi mahali ambako yani wewe mwenyewe yani ni kama vile unataka kunyeshwa dawa chungu. Unaona? Hapana. Huwa anatumia vitu ambavyo pia ambavyo unavipenda. Vinaanza kama ambition, baadaye vinakuja kuonekana kumbe ndani yake zina element ya wito. Unaona? Kwa hiyo unajikuta unamtumikia Mungu. Unajua Musa kuna wakati fulani aliwaona jamaa wanawatesa wana wa Israeli, akaingilia kati, akashughulikia kisawasawa,
Yeah. Kamkuta mtu sawa sawa.
asijue kwamba in that process ya ambition aliyokuwa nayo kumbe ina define calling yake. Unaona? Kwa hiyo Mungu anatumia vitu ambavyo pia vinatu interest. Unaona?
Sawa sawa. Knowing the calling is one thing, but kuja kufanyia kazi huo wito is another thing. Tangu ukiwa kijana umemtumikia Mungu, and I'm pretty sure kuna struggle, you didn't have all them together. Is someone financing you, au umetokea kwenye familia ambayo ina pesa sana, au wewe mwenyewe ulianza huduma ukiwa na pesa uka prove from there?
Well, unajua utumishi ni wito. Na mimi nakumbuka wakati ambapo Mungu ameniita katika huduma, kwa kweli sikuwa najua mambo mengi, wala sikuwa najua kwamba sijui Mungu atakufanikisha, atakubariki pesa, sijui namna. Kwa kweli sikuwa najua. Mimi nilikuwa namshukuru Mungu ameniokoa na kwamba nikifa sitaenda jehanamu, na kwa sababu sasa amezalisha moyo wa kumpenda, nilikuwa willing kuweza kushare ukweli wa neno la Mungu ili wengine waweze kusaidika. Na katika hali hiyo nika develop moyo wa kupenda kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo katika hali ya kupenda kujifunza neno la Mungu ndio nikagundua hata maandiko anasema hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake. Unaona? Maana yake Mungu anapokuita na kukupatia assignment, nyuma yake yuko tayari kufund hiyo assignment. Unaona? Yaani kuisupport hiyo assignment. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio mwenye project, unaona? Ndio mwenye vision kubwa ya kuwafikia watu ulimwenguni. Unaona? Na yeye anachotaka tu ni wewe uwe available na uwe willing kutumika. Hata maandiko anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Katika Isaya inasema namna hiyo. Kwa hiyo kumbe ndani ya calling kuna support ya Mungu. Sasa ile support ya Mungu ndio inaongezeka inakuwa. Hata maandiko anasema baraka za Mungu hutajirisha na haziambatani na huzuni. Kwa hiyo Mungu akikuita bila kujali amekupata katika level gani, lengo lake zuri ni kuleta mahali palipo bora zaidi na kufanya uweze kuwa baraka. Hiyo ndio lengo lake. Kwa hiyo watu wengi wengine wanakuwa sio wavumilivu. Unaona, kwa sababu ni mchakato. Yaani hata hapa nilipofikia sio kwamba nimefika, lakini ninamtukuza Mungu kwa sababu ninaweza nikaangalia alikonitoa. Unaona? Na najua kwamba kweli Mungu amenitoa mbali, amenisaidia, amenikutanisha na watu, kanipeleka katika mataifa. Na labda niseme kitu kimoja ambacho kinaweza kushangaza. Kabla sijaokoka mimi nilikuwa napenda sana kuenda nje za nchi. Ilikuwa ni shauku yangu.
Ni desire, nilikuwa natamani mpaka kuna wakati fulani nilikuwa natamani kuzamia meli. Yeah, nitaka ku stowaway tu niende niende niende. Naona kuna miaka ambayo yani ubaharia ilikuwa ni kitu kinachovutia. Naona sasa kuna mtu anaweza kuniangalia akasema ndio maana unaonekana kama baharia. No, sikiza nikwambie, sio swala la baharia, ni kwa sababu ya baridi ndio maana nimevaa namna hii.
I know, yeah.
Sasa nilikuwa napenda sana kwenda nje. Sasa nilivyookoka, kama mimi nilikuwa Mkatoliki, lakini nilivyookoka nikawa introduced katika maandiko, nikaanza kusoma. Nikakutana na message nasema eti enendeni ulimwenguni kote. Nikasema wow, Mungu yuko interested kumbe mimi ndio ulimwenguni kote. Nikalichukua ile neno literally. Nikasema hey, kama Mungu anatamani niende ulimwenguni kote, I'm willing. Unaona? Then nikakutana na neno linasema katika Marko sura ile ya 11 mstari wa 24, nasema yale yote myaombayo mnaposali aminini nanyi mtapokea. Sasa nilisoma kwenye Kiingereza nasema whatsoever you desire when you pray believe and it shall be yours. Unaona? Nikasema ah, kumbe Mungu yuko interested na desire. Alafu anasema nanyi mtajifurahisha katika Bwana naye atawapeni haja ya mioyo yenu. Yale maandiko mimi yalinibariki. Kumbe Mungu yuko interested na haja za watu. Na mimi haja yangu ilikuwa ni kusafiri ulimwenguni kote.
I know.
Kwa hiyo ilipofika wakati ambapo sasa nataka kuingia katika wito, nilitamani nisome. Kwa hiyo nikatafuta chuo na nikapata Marekani, chuo cha Biblia. Kwa hiyo nikaja nikafanya Bachelor of Arts in Pastoral Program, baadaye nikafanya Bachelor of Arts in Missions and Biblical Studies, nikafanya Master of Theology, of course, na baadaye nikakuja kumalizia doctorate degree. Lakini kitu ambacho nilipokuja huku Mungu akanisaidia. Yaani nikajua kumbe si ulimwengu ni mkubwa. Unaona? Na kuna mambo mengi zaidi. Unajua kuna watu katika fikra zao ni kama samaki. Unajua samaki wanadhaniaga ulimwengu wote uko chini ya maji.
Okay.
Unaona? Lakini ulimwengu ni mkubwa. Na baada ya kukaa hapa Mungu akanipa fursa mbalimbali, nikajenga marafiki, nikafahamiana na watu wengi, na nikawa nafanya kazi ya Mungu, nikawa associate pastors, na nimeshiriki kusaidia watu wa Mungu. Kuna wakati nilikuwa ni president wa African Christian Fellowship in Birmingham, Alabama, na nilikuwa napokea vijana mbalimbali kutoka Afrika na nilikuwa nawasaidia kwa sababu Mungu aliweka passion pia kuwasaidia watu. Kwa hiyo nilikuwa nasaidia sana watu. Kumbe ile ilikuwa ina activate kanuni za kiroho za kimungu. Unaona? Kwa hiyo kwa kadiri unavyosaidia watu, Mungu anafungua mlango, anafungua mlango, naona hivyo. Na ndio maana hata baadaye Mungu alivyonielekeza niende Tanzania, nimeenda Tanzania, lakini ndio akanifungulia ulimwengu. Unaona? Na Mungu amenisaidia kwa kweli, namshukuru sana Mungu. Nimepata fursa ya kuwepo Italy, nimekuwepo Ujerumani, nimekuwepo Netherlands, nimekuwepo UK, nimekuwepo Canada, nimekuwepo nchi za Middle East. Yote ni kwa sababu ya Injili. Mimi nikifikiria Injili nasema hii ni package kubwa sana.
Kwa pastor, kote huko ukawa Marekani, ukaishi, ukafanya kazi, ukafanya na huduma, ukaacha, ukaenda Tanzania, ukaacha vyote kama alivyosema Petro, akamfuata, ukaona ukaacha. Hiyo ni nguvu ya wito, ni nguvu ya maono, ni what can I say?
Niseme ukweli, haikuwa rahisi. No, haikuwa rahisi kwa sababu wakati natoka Tanzania kuja Amerika kuja kusoma, tayari Mungu alikuwa amesema na moyo wangu kwamba Tanzania ndio mission field yangu. Hiyo nilikuwa nafahamu. Lakini kama unavyofahamu, nikaja huku nikakaa muda mrefu mpaka yani mfumo wangu wa kufikiria ukawa so affected in a positive way. Nikapenda maisha hapa. Unafahamu mahali hapa pako too comfortable.
You know.
Unaona? Na huwa naambia watu wengine ni kwamba ni kama pana entry tu, hakuna exit. Yaani ukitaka kutoka na unatafuta mlango uoni.
Uone.
Uoni. Lakini ikawa ngumu sana sasa kutaka kurudi Tanzania. Nikatamani labda tu niwe naenda na huduma afu narudi. Naenda tu na hit and run, then unaacha watu wamefly fly, unarudi tena huko. Ikawa inaonekana kama ni wazo zuri. Lakini Mungu alikwisha sema na mimi. Na unajua kuna kitu kimoja juu ya Mungu ni ajabu sana. Mungu akisema na wewe na akajua umemsikia, hata ukitaka kumwambia aseme tena asemi. Sababu anajua umemsikia.
Okay.
Anajua umemsikia, anajua umemuelewa. Kwa sababu Mungu hana neno la kupoteza. Yani akizungumza, unajua sio kama mwanadamu. Si unaweza kusema neno moja afu ukasema oh, samahani limetoka tu kinywani. Ni kwa sina maana hiyo. No, Mungu hana kitu kama hicho. Biblia inasema neno lake limejaribiwa mara 7. Maana yake kabla haijatoka limekuwa tested. Na linapotoka linabeba assignment. Ndio maana anasema neno lilotoka katika kinywa chake halitamrudia Mungu isipokuwa litafanikiwa katika yale aliyotaka. Unaona, najaribu kuparaphrase. Unaona? Litatimiza yale aliyotaka. Kwa hiyo Mungu akizungumza hazungumzi neno la joke. Unaona? Kwa sababu neno lake ndio taa kwa ajili ya miguu yetu na ni mwanga kwa ajili ya njia. Neno lake ni dawa kwa ajili ya miili yetu na ni afya mifupa yetu. Unaona? Kwa hiyo neno la Mungu ndio linatengeneza taswira ya maisha yetu. Linatengeneza mtazamo. Kwa hiyo Mungu alishasema na mimi. Kwa hiyo nilipojaribu kutaka kama ku pretend kama vile sijamuelewa, wapi, haikusaidia.
Kama hujasikia hivyo unazuga. Kwa sababu unataka kumpotezea.
Kwa hiyo eventually nikamwambia Mungu, namfahamu Deo. Ukinisaidia mimi niko tayari, niko willing. Kwa hiyo Mungu alinisaidia, unaona? Akanipa hiyo neema. Kwa sababu pia Mungu anapotupa, kama nilivyosema, sio kwamba anatunywesha dawa chungu. Unaona? Hapana, anatengeneza mazingira and then kunakuwa na ile inner witness, yani ushuhuda wa ndani ya moyo wako. Baadaye ndio nikarudi Tanzania na kilichobakia ni history, kwa sababu sasa hivi hata nakutana na wapendwa naambia, bwana vipi ufikiri kurudi huko na kukaa? Nikaambia no, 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 mimi kurudi huko ni kuchoose one step down. Unaona?
Oh.
Yani ni kutaka kupunguza hadhi yangu ambayo Mungu amenipa. Kwa nini nifanye namna hiyo? Unaona? Na unajua si kila kitu, yani kwa mwingine kukaa hapa yeye kwake ni baraka na ana wito. Sasa mimi nikaje nikajiplange peke yangu, nitakuwa peke yangu na hakuna kitu kibaya kama kuwa mahali bila Mungu.
I know.
Yeah.
Wow, this is Pastor Deo Lubala from is a bishop, yeah?
Unajua mara nyingi wanaambia watu ubishop ni political title.
Okay.
Calling yangu mimi ni mchungaji.
Okay. All right, this is Bishop or Pastor Deo Lubala all the way from Word Alive. He is here, Washington, Seattle, and it is my pleasure to have him in my program. We are going for a short break. The program is Outside Borders, and when we come, we're going to hear a lot from his calling back there in Dar es Salaam, Tanzania.
Do you have a testimony to tell?
Something happens to me years ago, like 10 years back, and nikapona.
Kuna wakati fulani mimi na mke wangu tulipitia wakati mgumu sana wa kimaisha, tulikuwa na uchumi ambao ulizorota.
Do you have a word of encouragement?
Sisi tunaweza kujilimit wenyewe, si kwa sababu Mungu hana uwezo wa kufanya, ni kwa sababu tumeishia hapo katika uwezo wetu wa kuamini.
No.
Basi.
Are you willing to share it with the world?
Mwanadamu amepewa mamlaka kubwa sana na Mungu, asife bila kuitumia ile mamlaka duniani.
Call us now and together let's spread unconditional love of God to the world.
Yes, it is Outside Borders, and always you're with me, Clarence John Suka, all the way from Seattle, Washington. Pastor, miongoni mwa wachungaji ambao walileta mabadiliko makubwa kwenye tasnia ya mziki wa gospel Tanzania, you are one among them. When we mention, your name is there. I don't know if it's the top one or three, whatever it is, but haina ubishi. Ni miongoni mwa watumishi wa Mungu wa kwanza kabisa kuestablish recording studio kwa ajili ya gospel, only that. So from there umefanya mengi kwenye mziki wa gospel, umekutana na mengi kwenye mziki wa gospel, na tunapoongelea gospel tunaongelea talent. Mziki wa gospel unapigwa na vijana wengi, wachache sana utakuta ni wazee, lakini asilimia kubwa ni vijana. Wewe umedili nao vijana wanaofanya mziki kwenye gospel. Kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukanipa experience yako kwanza ya kuishi na vijana wengi wenye talent, alafu wakaendelea kukaa chini yako na wakaendelea kumtumikia Mungu.
Well, kwanza nashukuru kwa hiyo heshima. Ni heshima kwamba Mungu alinipa. Naona niliporudi Tanzania nikakuta kwamba nyimbo za injili zilikuwa hazina ile hadhi ya heshima inayostahili. Unaona? Yaani kwenye hizi studio nyingi zilikuwa zinapuuza puuza gospel. Unaona? Kwa hiyo utakuta tu labda kulikuwa wakati nafikiri kulikuwa na studio moja inaitwa Master J. No, ilikuwa ni ya Master J hiyo studio, sio studio nyingine ilikuwa inaitwa namna gani, lakini nafikiri kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Master J ndio alikuwa na studio. Na kulikuwa na studio nyingine ilikuwa Kinondoni. Unaona?
Na kulikuwa na, of course kulikuwa na studio.
Ilikuwa somebody Felician Muta.
Yeah, Felician Muta. Unaona? Sasa nyakati zile ulikuwa ukiingia studio wanakuwa siku ya kwanza wanatengeneza muziki, siku ya pili wanaingiza sauti, siku ya tatu album imeisha, wanakupatia.
Wow.
Unaona? Sasa hata quality ya music ilikuwa iko chini ya gospel. Na kulikuwa na nikaona hapana, music ya injili inahitaji hadhi kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nikakusudia kufungua studio. Ilikuwa inaitwa KP, yani Kingdom Production. Na nikanunua equipments hapa, nikaenda nikaset, nikakodi nani nyumba nzima ni kodi, alafu nikatengeneza soundproof na mambo kama hayo na nini, kila kitu ilikuwa nzuri. Unaona, studio ikaanza. Lengo ni kutaka kupromote injili, na katika studio katikati zile nyimbo za Rose Muhando zile hit zile, na alikuja kurekodi nyimbo mbili kwenye studio, na pia alikuja kurekodi Chidumule, alikuja akarekodi hata marehemu Makasi Remmy Ongala wakati wa Ukaka, na sikumbuka Makasi alikuja, lakini na kina alikuwepo David Robert alirekodi, kina yani watu wengi, wanamuziki wengi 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 wengi, na hata wakati ambao kuna wameanzisha ile nani gospel search si nini, yeah, walituma watu wao kuja kufanya mazoezi na kurekodi pale, naona kitu kama hicho.
Remmy Ongala, yeah. Wengi, wengi, wengi. Gospel Star Search.
Kwa hiyo ile studio iligusa maisha ya watu wengi sana, na ile studio ilinipa fursa mimi ya kuwafahamu wanamuziki wengi waliokuwa wanatamani kufanya music. Na kwa sababu napenda music na napenda worship and praise zaidi, napenda. Kwa hiyo nikajikuta nimehusika na watu wengi sana, naona na nikawajua wanamuziki. Sasa kitu ambacho nijifunza, vijana wengi sio kwamba wana shida na sio kwamba wana matatizo, nafikiri ni ile hali ya kukosa malezi. Unaona, wanakosa malezi na wengine wanadhani hamna anayewajali. Unaona? Sasa ile ndio inawafanya na wenyewe ile reaction ya kuonekana hamna anayewajali inazalisha hali fulani ambayo inatengeneza msuguano. Kwa hiyo ni kweli kuna changamoto, lakini changamoto kubwa ni sehemu ya namna ya kuwalea wale watu. Lakini kuna vijana wengi wana talent, wanatamani kumtumikia Mungu, lakini wanapoona kanisani kama vile hakuna anayewaelewa, hakuna anayeona umuhimu wao, ndio maana unashangaa wengine wanaamua kwenda kuimba huko sijui kwenye bar, sijui kwenye klabu, na unashangaa ametoka kanisani ameenda kufanya kitu kama hicho. Kwa kweli ni jukumu letu sisi kama watumishi wa Mungu, wachungaji, kutafuta njia nzuri ya kuwasaidia. Yeah.
Wewe umekuwa shahidi ya watu vijana wanaotumikia Mungu kupiga kanisani na kupiga sehemu nyingine. Sometime wengine mpaka wanatoka kabisa kanisani, unaona wanaenda huko we don't know what happens there, lakini hiyo kitu tume experience sana. Unafikiri huyu kijana ambaye anaona pastor he don't care my talent, church they don't, I don't get enough, then ana mwaga virago hapo church, anaenda huko mtaani. Huyu kijana kama huyu ambaye ana kipaji lakini amekuwa disappointed church.
Jambo la kwanza kabisa ni huyu kijana asaidiwe kufahamu mahusiano yake na Mungu. Unajua, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sasa lile neno amani ni neno la Kiebrania shalom. Neno shalom lina maana yani ujue mafanikio, ujue baraka, ujue ulinzi, ujue uponyaji. Yani ni neno ambalo ni pana. Katika kumjua Mungu kuna ufumbuzi wa mambo mengi sana. Sasa watu wengi wanakuwa na kipawa lakini hawana msingi imara wa uelewa juu ya mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ndio maana wanaweza wakwazika kidogo wakafanya maamuzi ya kijinga. Kwa sababu imagine, inawezekana kweli wameshindwa kuona kipawa chako, lakini mahusiano yako yakiwa imara na Mungu, Biblia iko wazi inasema njia za mtu zikimlingana Mungu, Mungu kumpatanisha na maadui zake. Maanake Mungu ana uwezo wa kufungua mlango wa kusaidia katika mazingira yako. Unaona? Na pia Biblia inasema kipawa cha mtu kitamfikisha au kitamketisha na wakuu. Unaona? Kwa hiyo Mungu ana namna ya kukupandisha. Unaona? Anasema hivi, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu Naye atawakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati wa kukwezwa. Ukikubali kujifunza na kuimarisha msingi imara wa neno la Mungu, hata kama una mazingira ya utatanishi, Mungu atakupa mwelekeo wa maana ambao hau contradict mahusiano yako na Kristo. Kwa sababu wewe kama wewe umeokoka, umezaliwa mapya. Unajua kuna wengine wanasemaje, bana mimi kwangu ile ni kama ajira. Naambia ni ajira, lakini kuna ajira iliyo bora zaidi yenye ushuhuda. Wewe fikiria, unaenda kwenye pub, kwenye club, unaenda unawapigia walevi mziki. Unajua wale tayari ni wenda wazimu, kwa maana ya kwamba wamekunywa, akili zao zimeingiliwa. Unaona? Kwa sababu wao wanatafuta furaha, wanatafuta furaha kwenye vinywaji. Kwa hiyo wamekunywa. Sasa kama wale ambao yani wako hawako vizuri, wewe ndio entertainer wao. Kwa hiyo aliye mpumbavu ni zaidi wewe sasa. Unaona? Kwa sababu wale ndio sasa wewe, yani wewe ni kama wamekuhaya wao waweze kuwa entertain. Sasa mtu mwenye perspective, mwenye taswira nzuri ya nini maana ya mahusiano na Kristo, hawezi akafanya kitu kama hicho. Unaona? Kwa sababu wewe ndio unaenda kuwafanya wafurahie ile lifestyle unaoishi. Unaona? Sasa hiyo ni ibada gani? Yaani umekuwa hired kwenda kupromote activities za adui. Unaona? Sasa mtu mwenye perspective nzuri hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu anasema, no, Mungu umenipa kipawa hiki, nisaidie nipate msingi imara wa neno la Mungu ili hiki kipawa kiwe ni kwa ajili ya utukufu wako, na wakati unakitumikia hiki kipawa kitakulipa. Unaona? Mungu atakulipa. Unaona? Kwa sababu Mungu ana namna nzuri ambayo haicontradicti kanuni zake, haicontradicti nani misimamo yake, unaona, ya kumsaidia mtu. Ndio maana Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha, wala haiambatani na huzuni. Kwa sababu mimi nafahamu kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ameokoka, mpaka sasa hivi ameokoka of course. Na nilipata fursa, kuna wakati alikuwa kanisani pale, unaona. Na alipokuwa kanisani sasa, of course sisi tulikuwa tunamsaidia kama nauli, unaona. Kwa kweli haikuwa mshahara, lakini tulikuwa tunamsupport kama allowance. Unaona, ili ku make sure kwamba movement zake za kuja mazoezini na kwenda nyumbani zimekuwa taken care. Na nimwambia hii pia itakusaidia uweze kufanya kitu kingine. Unaona, ningekuwa na uwezo wa kuajiri na kupatia pesa ningefanya, lakini haikuwa rahisi kufanya kwa sababu kanisa lilikuwa changa na singeweza kufanya kitu kama hicho. Lakini nilijua ana nguvu, ana uwezo, anaweza akafanya hiki na anaweza akafanya kitu kingine pembeni. Lakini akawa sio mvumilivu. Akaona kama amount anayopata hapa ni ndogo, kwa hiyo akaopti kwenda kwenye kwingine.
Kwenye kwingine.
Ikapatikana bendi moja ya secular ambayo siwezi kuitaja jina yake, ikamchukua. Unaona, akaanza kupiga. Lakini kwa sababu alikuwa ameokoka na kwa sababu anampenda Mungu, katika ile gigs anayopiga, akawa hana amani. Hana amani, anakwenda ni kweli alikuwa anamlipa hela kubwa. Unaona, wanamlipa hela kubwa na nini, lakini akawa hana amani. Ni yeye mwenyewe alirudi akaniambia, mchungaji, nimeona nitakwenda jehanamu bila sababu. Unaona? Akasema sasa nimeamua kuachana kitu kama hicho, nimerudi kanisani. Ni kijana bado anamtumikia Mungu, anaimba, lakini sasa hivi hata akili yake imepanuka, anafanya biashara.
Pastor, umeongea kitu hapo kimenikumbusha kuna perspective ya ushamba na umaskini ukijulikana kama wewe ni mtu umeokoka, umeacha njia zile ovu. Tukikuona huko kuna ule mtazamo jamii inakuona kwamba wewe maskini sana au una shida sana, unahitaji msaada na inahusiana sana na ushamba. Nikafikiria labda sometimes wanaacha kupiga mziki huku wanaenda kule kwa sababu kule ndio kwa wajanja. Sasa unasema kule ni kwa watu waenda wazimu. Clarify that.
Wewe unajua hizo ni propaganda za shetani. Unaona, adui unajua adui kampeni yake kubwa ni kutaka kuwafanya watu wazanie yeye ndio Mungu na huyu anaitwa Mungu ni kitu kingine tofauti. Unaona? Yaani anachotaka ni kudistort image ya mtu aliye na mahusiano na Mungu. Unaona? Ndio anaifanya namna hiyo. Na ni kampeni ya adui kabisa. Ndio maana atakwambia ukiokoka tu utakuwa utafilisika. Unaona? Kwa sababu anadhania Mungu wa uovu hufanikisha, Mungu wa haki hafanikishi.
Yani hizo ni propaganda za adui. Lakini ukitaka kujua Mungu aliyeumba mbingu na nchi na dunia, yani hata kabla hujajua maandiko, ukitoka nje ile revelation ya jinsi Mungu alivyo kutokana na creation, yani ukiangalia ile blue sky, ukaangalia beach, ukaangalia miti, wanyama, ndege, you can tell kwamba huyu Mungu aliyeumba huyu kwanza ni super intelligent. Pili, yuko loaded. Huwezi kumuita tajiri maana ni zaidi hapo. Unaona? Ana uwezo. Alafu Mungu mwenyewe amejiintroduce, anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Anasema namna hiyo. Sasa ukiwa in association na Mungu aina hii, kwa nini uwe maskini? Kwa nini? Na yeye ni baba mwema. Anasema nayajua mawazo ninayowazia sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwapatia tumaini katika siku za baadaye. Kwa hiyo ni propaganda za adui kutaka kudistort image ya Mungu ili watu wasimwamini, ili watu wasimfuate. Alafu kitu kingine ambacho wameshindwa kufahamu, Mungu huwa ana function kwa kufuata kanuni zake. Na ndio maana unaweza kudhani hayupo kama hujui. Unaona? Unaweza ukasema Mungu, kama Mungu yupo mbona watu wanakufa na njaa? No, kwa sababu Mungu mbona majanga.
Mbona kuna majanga?
Mungu hawi moved kwa sababu tuna shida. Yaani Mungu haji kutatua matatizo yako kwa sababu una matatizo. No, no, no. Angekuwa anafanya namna hiyo, shetani angemuongoza Mungu strategically. Maana yake angekuwa anampigisha kwata, anakuja analeta tatizo kwako, afu Mungu anakuja kusolve, anakuja analeta tatizo kwako, Mungu anakuja kusolve, anakuja analeta tatizo kwa huyo, anakuja kusolve. Kwa hiyo Mungu angekuwa anafuata nyuma ya nyayo za shetani. Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Biblia inasema Mungu hulitizama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo yeye anachotaka ujifunze kusikia. Ukisikia neno la Mungu, maana yake unapata msaada wa Mungu ukiliamini. Unaona? Kwa hiyo Mungu hawi moved kwa sababu ya matatizo. Mungu anakuwa moved na alichosema. Kwa hiyo msaada wa Mungu wa kutufanikisha uko katika vile alivyosema. Unaona? Kwa hiyo Mungu anapokupa opportunity ya kuisikia sauti yake, maana yake ameextend mkono wa kukusaidia. Unaona? Kwa hiyo watu wanatakiwa wajifunze neno la Mungu. Kwa hiyo hao watu wanaosema kwamba unajua kama ushamba, hapana. Kwa sababu source ya civilization across the globe ni preaching ya injili. Unaona? Kuhubiriwa kwa injili ndio chanzo cha ustaarabu. Afrika tuko naitwa nani, bara la giza, dark continent. Watu kwanza nini? Kwa sababu ya kulikuwa hakuna industrial revolution. No, no, no. Asilimia kubwa ni kwa sababu injili ilikuwa haijahubiriwa. Unaona? Kwa sababu ikihubiriwa injili, injili inaleta nuru, mwanga. Unaona? Ile nuru, mwanga inaanza kutengeneza ustaarabu. Unashangaa mtu ambaye alikuwa sio mstaarabu baada ya kuiamini injili. Unashangaa. Mimi unajua nimekuja kuanza kuvaa sijui tai na kuchomekea, nilipookoka. Unaona? Yaani kajiona sasa naanza kuwa decent, unaona? Hata naanza kuzungumza maneno yenye ilikuwa, yani ilikuwa mimi kabla sijaokoka ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida, yani
Nilisikia Samuel ananiambia ulikuwa DJ Samuel whatever.
ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida kubwa, sio ndogo. Na saa nyingine unaweza ushangaa, yani ilikuwa ni kama kachomo fulani ka adui.
No. Okay.
Yani ilikuwa yani kabla sijakusalimia nitakuwa nimeshatukana kama mara mbili mara tatu nne, alafu ndo na salamu inafuata. Nadhania ni normal life. Imagine. Yani injili ikatransform maisha yangu. Watu wengi wakiniangalia leo wanadhania mimi labda nilizaliwa na shemasi au nilikuwa mtoto sio wa mchungaji. Yani wokovu ulikuwa huku, mimi nilikuwa kule.
Hapana.
Tusingekutana kama isingekuwa neema ya Mungu.
Wow.
Unaona? Wala nilikuwa sifanani na kubeba Biblia. Wala nilikuwa sifanani na kuelezea maandiko.
Okay.
Mungu ametransform maisha yangu.
Okay.
Ndio maana mimi mtu hawezi kunidanganya nikisema kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Najua ni kweli. Unaona?
Nataka unijibu hili swali, Pastor. Mdada akija kanisani kwako amevaa suruali, amevaa sketi fupi, utamkaribisha au utamfukuza? Maana hiyo ni moja kati ya perspective zinazosema kule ni washamba wanavaa magauni na vilemba.
Kwanza mimi pale kanisani nilitamani watu wote waje. Watu wote waje. Yaani mtu yoyote anaweza kuja kanisani aje. Miaka kadhaa iliyopita wakati nimeanza huduma, nakumbuka nilikuwa katika eneo moja, nilikuwa eneo moja kule Sinza. Mtu mmoja akasema, bwana lile kanisa bwana limejaa wanafiki.
Nami nikasema sawa, wanafiki waende wapi?
Okay.
Sawa, wanafiki si unatakiwa waje kanisani.
Okay.
Ukiona mtu mnafiki amekimbia kanisani, si ndio mahali pazuri pa kukimbilia? Ni lazima tu develop confidence ya nguvu ya Mungu. Biblia inasema injili ni nguvu, si tu nguvu, lakini ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Neno wokovu ni neno la Kiingereza salvation. Neno salvation linatoka kwenye neno la Kiyunani soteria. Neno soteria lina maana deliverance, healing, prosperity, protection. Unaona? Yaani haya maneno yote yamo ndani. Kwa hiyo neno ndio linalofanya deliverance. Unaona? Kwa hiyo kama unachomhubiri ni Kristo, kwanza unaanza kukea juu ya moyo wake. Unaona? Una transfer, unajua tunapo Biblia inasema tutafanya muwe wavuvi wa watu, si ndio? Mvuvi, ile ni concept ya uvuvi tunaifahamu. Unapochukua ndoano, unaweka chambo. Unapotupa chambo kwenye maji, sio kwamba unaonea huruma samaki na kwamba unataka wale wana njaa, hapana.
Yeah, no.
Una mission ya kumtoa samaki kule ndani ya maji aje huku nje. Unaona? Kwa hiyo unaweka chambo kile, sio kwamba unamwonea huruma. Sio kwamba unataka kulisha samaki. Chambo kile kile kutoka. Na samaki huwa asafishiwi ndani ya maji. Ni mpaka akishafika kwenye karai ndio sasa unaanza kumchambua. Kinachofaa kibaki, kisichofaa kiondoke. Na kama huna uwezo, unafikiri kama Yesu angekuwa na hiyo perspective, asingefaa hata kuja duniani. Biblia inasema yeye aliyekuwa yu namna ya Mungu. Unaona? Hakuona ile hali ya kuwa namna ya Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akashuka. Alipofika hapa akakutana na watu sio tu kwamba wamevaa sketi au namna gani, ni wachafu.
Yeah.
Alipofika hapa akanyenyekea, naam hata mauti ya msalaba. Kwa nini? Lengo lake ni kwamba aweze kutupata. Unaona? Kwa hiyo kama Yesu angesema mimi Bwana hata siji kwa sababu nyinyi watu wenyewe sio wachafu, angemsaidia nani? Isi watu sisi tunashindwa kuunderstand. Biblia inasema hivi, rehema na kweli uzifunge katika shingo yako. Unaona? Yaani zisiondoke shingoni mwako. Rehema na kweli. Na unajua rehema maana yake ni judgment withdrawn. Kuna tofauti ya neema na rehema. Neema maana yake umepewa kitu ambacho hukustahili. Unaona, hiyo neema.
Yeah, okay.
Rehema umenyimwa kitu kilichostahili. Rehema maana yake ulipaswa upigwe mawe, lakini wameahirisha kupiga mawe kwa sababu ulitakiwa. Unaona? Sasa sisi tuliokoka tumepata neema na tumepewa rehema. Na sisi tunatakiwa rehema isitupungukie. Unaona?
Okay.
Kwa sababu hebu niambie, yule mama, kuna mama mmoja alikamatwa red handed katika act akizini. Yule mama wakamchukua, alafu yule aliyekuwa, unajua kuzini ni mambo ya watu wawili, lakini hakumshika yule mwingine. Sasa haijulikani, inawezekana kwamba mmoja wa Farisayo. Unaona? Lakini wakamchukua yule mama wakampeleka kwa Yesu. Wakasema, mwalimu, huyu mtu tumemkamata kwenye tendo lenyewe.
Yeah.
Na Musa, sheria Musa inasema mtu kama huyu anatakiwa apigwe mawe. Yesu akainama chini, akaandika, afu akasema ambaye hana dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Ukisoma ile maandiko ni ajabu sana. Unaweza kuzaniaga wazee hawajaribiwagi. Biblia inasema wakaondoka kuanzia mzee mpaka no. Kwa sababu hata wazee wakajikuta kwamba wenyewe wako hawaponi katika hilo, wakatoweka.
Eh, eh. Oh, pole katika hilo.
Baadaye Yesu anamgeukia anasema wale washtaki wako hamna. Akasema hamna hata mmoja aliondoka. Yesu aliyekuwa na qualify kumhukumu yule mtu akasema hata mimi sikuhukumu. Unaona? Sasa yule mama alipata rehema, manake judgment ilikuwa withdrawn kwake. Alikuwa na stahili kupigwa mawe, lakini hakupigwa mawe kwa sababu Mungu Yesu akampa rehema. Sasa ifikiri yule mama alipoondoka angekwenda a few blocks away akakutana na mtu mwingine amekamatwa na unafikiri mama angechukua jiwe kumpiga?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu yeye alipata rehema na yeye atakuwa willing kutoa rehema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ni lazima tujifunze kujua kwamba hatukuwa wema sana hata Mungu akatusaidia. Na Mungu angeweza tu kutuokoa afu akatupeleka mbinguni.
Yeah.
Lakini ametuacha tuishi ili tuweze kuwa point of contact, ili kupitia sisi mtu fulani amjue Yesu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunapoona hawa watu, kwa sababu mtu kama huyu aliyekuja kanisani, hiyo tu inakupa picture kwamba huyu mtu kashikika, kafungwa, anahitaji msaada.
He's willing to change. Yeah.
Sasa mtu ambaye yuko at his lowest point, afu unataka tena umfanyie judgment, yani kazi gani? Wewe ndio unatakiwa umrescue huyu mtu, na ili umsaidie ni lazima ajue you care, ajue uko after her interest, aweze kukutrust na kwamba unaweza kumpenda beyond vile anavyoonekana.
Okay.
Unaona? Kama ambavyo Mungu anavyotuangalia sisi, anaona vile ambavyo anaweza akatufanya, na ndio maana anatusaidia. Ukifanya namna hiyo itakufanya uwe mvumilivu. Unaona? Then unaweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho makanisa mengi wamelaki.
Wow.
Unashangaa mtu tayari yani wanakufanyia kitu mpaka the next day na unamrahisishia shetani kwa sababu anatengeneza ile distorted image, akiondoka anasema pale mimi siendi tena.
Siendi tena.
Unaona? Kwa sababu eti wewe kwa sababu yako umeamua huyu aondoke. No, go extra mile. Muaccommodate. Sasa watu wengi hawana good strong foundation ya neno la Mungu. Kwa hiyo changamoto zao wanataka kuzitransfer kwa watu wengine. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba ni kwa sababu ya shida yake mwenyewe. Boresha msingi wa neno la Mungu, kwa sababu kama ni hivyo hufai wewe kwenda ulimwenguni kote, kwa sababu ulimwenguni wote hawafikiri kama wewe. Na wala Mungu sio kijiji chako tu.
Yeah. Pastor, oh, that's the very deep gospel. Man, this is a free invitation kwa wale wote ambao ni wanafiki, walevi, wazinzi. Wewe unajiona mwenye dhambi kabisa kabisa. Pastor Deo anakukaribisha Word Alive.
Yes.
He is there. For more information, contact unaziona kwenye program hapa. How to reach him, just go through what is on your screen. Pastor, wewe tukikuangalia ni miongoni mwa watu tunaona wajanja, smart na bado wameokoka. I've seen you several times doing practice. Unafanya mazoezi huko gym, unafanya nini? Sio watu wengi nawaona wakifanya hivyo, especially watumishi wa Mungu wa staili yako. Ni nini kimetokea?
Well, mimi ni mwanafunzi wa maandiko. Biblia inasema hivi katika Timothy, inasema mazoezi ya mwili yafaa kidogo. Na unajua Mungu akirecommend mazoezi kidogo ya Mungu sio cha kuchezea.
Yeah.
Sababu Biblia inasema siku moja ni sawasawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawasawa na siku moja. Mungu akikwambia just a minute, jipange kusubiri. Na akikwambia kwamba yafaa kidogo, hiyo kidogo ni dozi ya kutosha. Kwa hiyo kwa nini? Ndio maana nafanya mazoezi, kwa sababu ile kidogo inanihitaji katika mwili, kwa sababu nataka niwe fit, physical fit.
Hello.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nafanya mazoezi na napenda mazoezi. After all, mimi nilivyoanza kwa sababu mimi kabla hata sijaokoka nilikuwa ni mcheza mpira, nilikuwa napenda kucheza mpira sana. Na nimecheza mpira na watu ambao baadaye waliingia Simba, wengine akaingia Yanga. No, nilikuwa nacheza mpira. Yaani kama ninge stick, kama nisingeingia kwenye mambo ya DJ nini, ningecheza mpira. Unaona, kuna watu wananitazama wanawezekana wanikumbuka kwa sababu tulicheza nao mpira.
I know.
Unaona, hata wengine wananitaga tukutane wale nani veterinary tufanye. Sasa mimi siwezi kuja sababu wanafanya mazoezi Jumapili na mimi Jumapili niko kanisani. Unaona, kwa hiyo siwezi.
Yeah.
Lakini nilikuwa napenda sports. Unaona, baadaye niliacha nikawa focus na kujifunza neno la Mungu, lakini nilipoenda chuo, nilipokuja hapa America, nilikuwa bado nafanya mazoezi. Kwa hiyo nilirudi Tanzania, unajua tunakula sana sisi wachungaji, unajua yani ukikaribishwa unapewa chakula. Unaona, kwa sababu yani ndio yani kama ndio furaha furaha zenyewe, ukipelekwa kwenye injili watakukangia kuku za kukaanga, wamezichovya kwenye mafuta. Kwa hiyo usipokuwa na namna ya kurelease yale mafuta unajitega. Unaona, utajitega bila sababu.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya mazoezi kwa sababu ya ile faida ambayo iko katika mazoezi, yani afya ya mwili, ili mwili uwe na nguvu.
Pastor, nina swali moja huwaga nawaulizaga watu wote wanaokuja kwenye programu yangu. If you are about to die right now, let's say umemaliza, Mungu anasema you have done everything and now I want to take you back there. Ni message gani ambayo unayo hutamani kuondoka nayo, unatamani uiache hapa?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Watu wanatakiwa wafahamu shetani sio tatizo kubwa kwa mwanadamu kama ambavyo limetengenezwa. Shetani sio tatizo kubwa, kwa sababu mwanafunzi yote wa maandiko atagundua kuna jambo Mungu amemtenda shetani. Unaona? Na ukifuatilia maandiko utagundua shetani amekuwa brought to nothing.
Unaona?
Mm.
Kimaandiko. Sasa changamoto kubwa ya mtu au wanadamu kwa ujumla wake ni ujinga juu ya kweli ya neno la Mungu.
Mm.
Na ndicho adui anapigana akifanya kampeni watu tusiujue ukweli. Unaona? Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi waliomwamini, ukisoma katika kitabu cha Yohana, alisema hivi, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Alichokuwa anamaanisha haswa Yesu ni kwamba kiwango cha ukweli utakaojua ndio kitadetermine kiwango cha uhuru utakao experience. Unaona? Kwa hiyo Mungu anataka tuwe huru. Unaona?
Mm.
Anasema Kristo alituweka huru. Ukisoma nafikiri ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema Kristo alituweka huru. Unaona? Kwa hiyo anasema simameni wala msitie tena chini ya kongwa la utumwa.
Mm.
Unaona? Mungu anataka tuwe huru. Kwa hiyo ningetaka kusema hivi, hakuna sababu ya mtu kufa na kwenda jehanamu. Gharama aliyolipia Yesu pale msalabani, kimsingi ametengeneza mazingira magumu sana mtu kwenda jehanamu, labda kama unataka kwenda. Labda kama unataka kwenda jehanamu.
How?
Unaona? Kwa sababu kalipa gharama. Amelipa gharama, na gharama amelipa yeye. Wewe na mimi tunafanyika tukuwa beneficiary, yani tunapata manufaa na faida ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Tunachotakiwa tumwamini Yesu Kristo ili ku experience freedom ambayo imelipiwa. Unaona? Kwa hiyo mimi message yangu bwana, hakuna sababu ya wewe kufa kwenda jehanamu wakati Yesu alilipa gharama. Imagine ufike jehanamu alafu unaonyeshwa yani umeenda huku wakati utakiwa uje huku. Kwa hiyo mimi message yangu bwana, si weka maisha kwa Yesu Kristo.
Are you here in Dar es Salaam, Tanzania, and you're looking for a place to praise and worship God? Welcome to Word Alive Center here at Kimara Baruti, 770 Street. Our service is every Sunday from 9 to 12 a.m. and Friday from 5 to 8 p.m. Please call us now, +255 714 007 700 for more details.
Unaonekana unaifahamu sana Biblia, umeisoma, yani cause unafanya kazi ya Mungu, so unatumia Biblia all the time. Lakini imekuwa ni changamoto kwa watu wengi kusoma Biblia. Ni rahisi sana kuflip kwenye simu na kuconcentrate kwenye mitandao, lakini kwenye Biblia inakuwa ngumu. Wewe umewezaje kuwa consistent kwenye kusoma Biblia?
Unajua kuna watu wengine wanahitaji really deliverance. Yaani hiyo ni kweli, kwa sababu ni deception, adui ni mwongo. Utakuta huyu mtu anaweza akaangalia movie masaa 8, kusoma mistari eti anasikia hawezi. Unaona? Na mtu mwingine nimeshasikia mtu mwingine anasoma Biblia Kiswahili anasema, bwana mchungaji, mimi nikisoma sielewi. Akiangalia movie ya Kihindi anaelewa kila kitu. Unaona? Hii ya Kiswahili eti inamshinda. Ni propaganda za adui. Ukifahamu, umeona kuna watu wanafuatiliaga mambo ya bingo au sijui nini zile nani sijui kamari. Kuna wengine sasa hivi wanafanya maangalizi za kwenye sports.
Mm.
Anashinda kwenye sehemu, yani yeye anataka, unaona, ata spend hours na hours na hours akitaka aweze kuwini.
Mm.
Unaona? Yaani utakuta sasa hivi ndio maana inauza kweli kweli sasa hivi, ama kamari ya kwenye ligi sijui kwamba ya kubeti.
Beti watasema ni mikeka.
Watu inauza. Unaona? Sasa kwa nini? Kwa sababu wanavutiwa na hivyo kitu. Ikifika sehemu ukweli wa neno la Mungu ikawa ndio shauku yako, ni rahisi. Unaona? Ni rahisi. Biblia inasema yani neno la Mungu ni dawa na ni afya ya mwili wetu. Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika. Inasema ni taa ya miguu yetu na mwanga kwa ajili ya njia. Kuna sehemu tafasiri moja ya Kiingereza katika nani Proverbs inasema the entrance of the word brings light. No, inaleta nuru. Maana inakupa uwezo wa kuangalia. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ni chakula cha roho zetu. Utakapopata hizo concept zote na ukaamini, Then inakuwa attractive. Unaona? Alafu nitakiwa fahamu wisdom yote kwenye neno la Mungu. Unajua leo hii watu wa Hollywood wana make million na million ya pesa kwa sababu wanatumia Biblia wengi. Wanachukua Biblia, wanasoma zile stories za Old Testament na nini, then wana change ile, wanatengeneza script inakuwa movie. Unaenda kulipia movie wakati Biblia unayo. Unaona? Biblia pamoja na kwamba Biblia ni neno la Mungu, lakini pia ni historical book, kwa maana kwamba maelezo mengi yaliyoandikwa ni matukio yaliyotokea. Wanahistoria wanatambua. Kwa hiyo inaweza kukufanya tu ukawa ni mwelevu, ikakupa historia. Alafu kuna story very attractive ndani yake. Yani zinavutia. Lakini pia inaleta hekima, inaleta maarifa, inaleta understanding. Ni maandiko yanatusaidia kumjua Mungu alivyo. Ni maandiko yanatusaidia kumjua Yesu. Ni maandiko yanatusaidia kumjua Roho Mtakatifu. Ni maandiko yanatusaidia kumfahamu shetani alivyo. Ni maandiko yanatusaidia kujijua sisi kina nani. Kupitia maandiko tunafahamu mawazo ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mipango ya Mungu anayotutakia, yote kwenye maandiko. Unaona? Kwa hiyo kusema kwamba huwezi kumjua Mungu ni ujinga, kwa sababu akajifunua kupitia maandiko. Hata ukifuatilia tu ile maisha ya Yesu Kristo pamoja na utumishi wake hapa duniani, you can understand Mungu yuko ni aina gani. Kwa hiyo watu wakifahamu hiyo kitu watavutwa na neno la Mungu. Ni ile njaa binafsi ndio inabadilisha maisha ya mtu. Na siku tunazoishi ujinga ni choice. Unaona? Kwa nini? Tunaishi katika siku ambapo kuna overload source of information. Kuna translation mbalimbali za Biblia. Unaweza kuwa nayo kwenye simu yako, unaweza kuwa nayo hard copy, soft copy. Yani ukiwa mjinga, yani ni umefanya maamuzi ya kijinga.
Kijinga.
Unaona? Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa mjinga. Mimi ningewatia moyo watu. Hii Biblia ina uwezo wa kuweka chakula kwenye meza yako. Hii Biblia inaweza kuweka fedha mfukoni mwako. Hii Biblia inaweza kukukutanisha na watu ambao usingetegemea kukutana nao. Hii Biblia inaweza kukuvalisha mavazi ambayo usingeweza kuyagharamikia. Hii Biblia inaweza create security ndani ya maisha yako ambayo hakuna bounds anaweza kusupply. Hii Biblia yani ni zaidi ya health insurance. Hii Biblia ndugu yangu inaweza kufanya ukawa wiser na ukawa trustworthy, watu wakaanza kukuamini hii Biblia. Unaona? Na inaweza kukupeleka mahali ambako usingetegemea kufika. Inaweza ikakulisha chakula ambacho huwezi kunani. Ni neno la Mungu.
Wow.
That understanding kama haiwezi kufanya utamani kusoma andiko, I see shida yako ni kubwa.
Pastor, watu wengi wanasema kumtegemea Mungu ni ngumu. Sometimes Mungu anatu let down. Nina expect this and Mungu hajanijibu. Je, ni kweli Mungu ana let what down?
Yaani unajua tatizo, mtu anaweza kaelezea vile personal experience yake akadhani yuko right, kumbe anaelezea kutoka katika ujinga aliona. Na nataka ni clarify neno ujinga sio tusi, kwa sababu kuna mtu mwingine asingependa kuambiwa mjinga. No, ujinga sio tusi. Ujinga ni ile hali ya kutokujua ukweli fulani unaohusiana na jambo fulani, basi. Unaona, ndio ujinga. Na uzuri wa ujinga una tiba. Ukielimishwa katika jambo ambalo ulikuwa mjinga, unakuwa sio mjinga tena. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutetea ujinga. Mungu ni mwaminifu, na Biblia haisemi kwamba uaminifu wa Mungu unadumu weekend tu. No. Yeye ni uaminifu wake ni wa milele, ndio nature yake. Unaona? Na maandiko anasema aaminie hataaibika. Tena kuna sehemu nyingine anasema wanaheri wale wamtumainiao Bwana. Neno heri maana yake wamebarikiwa. Unaona? Na Mungu hajajiacha bila testimony. Ukisoma andiko utaona waliomtegemea Mungu hawakuaibika. Unaona? Kwa hiyo swala hapa liko hivi, huyu mtu inawezekana alidhani amemtegemea Mungu. Kwa sababu kuna tofauti ya kumtegemea Mungu na kudhani unamtegemea Mungu. Ni vitu tofauti kabisa. Unajua kuna watu wengi wanadhani anaamini, kumbe sio anaamini, anachofanya ana acknowledge.
Oh, kuna tofauti kati ya kuamini na kuamini.
Oh, ku acknowledge ni kitu, yani ni kama unasema Mungu yupo, Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo, Mungu ni mwaminifu, yani una acknowledge. Lakini imani, faith, yani ina involve action. Yani action zako ndio zinaonyesha unaamini. Unaona? Kwa hiyo kuna tofauti ya ku acknowledge tu Na kuamini. Kwa mfano, wakikutengenezea, wakikuwekea hapo chakula kama ni ugali na nyama ya kuku, na wewe ulikuwa na wiki zako mbili za kufunga na kuomba, na umetoka huko dhaifu na unahitaji ule chakula ugeni, unasema ninaamini huu ni ugali na hiyo ni nyama ya kuku, ninaamini ni kila na hiyo nitapata nguvu, na nikipata nguvu sintakufa. Unajua utaendelea kusema mpaka unakata roho,
Yeah,
kwa sababu una acknowledge tu kweli.
oh, yeah.
Unaona? Lakini ni mpaka uchukue tonge, umechukue uchovye ule, hiyo ndo faith in action. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye shida, anadhania alikuwa anaamini, kumbe alikuwa anadhani anaamini. Unaona? Imani, ile cycle ya imani ni lazima umsikie Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Unasikia kwanza. Ukishasikia, jambo la pili ni lazima kile ulichosikia uamini. Na uchoamini ni lazima ukikiri kwa kinywa chako. Ukishakiri kwa kinywa chako lazima sasa u back up na action. Unaona? Ndipo sasa unakuwa complete cycle ya imani. Unaona? Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo kuna tofauti, mtu anaweza kaja akashuhudia tu akadhania alikuwa anaamini, kumbe alikuwa haamini. Alikuwa na acknowledge tu wema, uaminifu, nguvu za Mungu na kila kitu, lakini alikuwa haamini. Unaona?
Kwa unataka kuconclude kwa kusema kwamba Mungu hapangwi.
Asimsingizie Mungu kwa ujinga wake. Unaona? Atafute tiba ya ujinga ili awe na sababu ya kusimama. Kwa sababu faith sio product ya mwanadamu. Yaani no matter how hard we try to work, we can never come up with enough faith kumwamini Mungu. Hatuwezi, kwa sababu hatuwezi kufabricate imani. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kabla hujasikia Mungu alivyosema, huna basis ya imani. Unaona? Kwa sababu ni mpaka umsikie Mungu. Na Mungu akizungumza na wewe, ukiamini, it shall come to pass. Unaona? Ndivyo alivyo. Na ndio maana anaweza akawa trusted kwa sababu hana kigeugeu. Unaona? Sababu angekuwa na kigeugeu huwezi kujua leo ameamka amechoka au namna gani, yani labda hajisikii vizuri. Kwa hiyo no, Mungu yuko constant the same. Anasema yeye ni yeye yule jana, leo na milele. Unaona? Kwa hiyo ndio maana anaweza akategemewa na anaweza akaaminiwa.
Wow. Pastor, mimi nakushukuru sana. Kuna mtu amekuwa anatufuatilia kuanzia tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Umempa injili ya kutosha na amesikia na ameamini. Anataka kumfanya Mungu, kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Can you lead him and then after that you pray for these guys ambao wanaangalia?
Oh, ni jambo la heshima kwangu hilo.
Yeah, this is the camera.
Leo nafurahia sana. Nataka nikwambie na hukufungua na kutufuatilia katika channel hii bila kuwa na makusudi mema ya Mungu. Umefanya jambo zuri kuvumilia na mpaka kufikia katika hatua hii. Sikia nikwambie, wakati wote Mungu anapozungumza na wewe, jua kwamba tayari hapo Mungu amenyoosha mkono kutaka kukusaidia. Naona, na msaada una nguvu mahali pale ulipopokelewa. Kwa hiyo mimi nikupe fursa ya kuweza kupokea neno la Mungu kwa sababu linaweza kukusaidia. Na ukilipokea neno la Mungu maisha yako hayatakuwa sio ilivyokuwa tena. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie, sema tu maneno haya kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu Injili ina uwezo wa kutransform maisha yako, ina uwezo huo. Kwa hiyo wewe sema maneno haya kwa sababu unamwambia yeye anaweza kusaidia. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Umenipa fursa ya kusikia na kufuatilia habari zinazokuhusu wewe, na kwa moyo wangu wote ninaamua kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, njoo ndani ya moyo wangu, badilisha maisha yangu, nisaidie niweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia. Na mimi nataka nikuombee sasa. Mungu Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo ameomba maombi haya, yafungue macho yake aweze kuona, gusa ufahamu wake aweze kuelewa, moyo wake aweze kuwa tenda, upokee neno lako, mpe furaha ya wokovu katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Pastor Deo Lubala kutoka Word Alive, na kama Umefanya haya maombi kutoka katika kina cha moyo wako na umekubali kubadilika, basi Pastor Deo yupo kukusaidia, kukuongoza kuanzia hapa kwenda mbele. Kama uko Dar es Salaam unataka kuwa contact na pastor, mawasiliano ni kama unavyoyaona kwenye skrini yako hapa. There is a way utafata, atakudirect nini cha kufanya. Kama uko mbali vile vile wasiliana na sisi, tutakudirect kitu gani cha kufanya ili uweze kuanza safari yako ya wokovu kuanzia hapa mpaka hapo Mungu atakaposema basi. Mimi sina la ziada kwa wakati huu na nikushukuru wewe kwa kuwa na sisi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, nipende kutoa shukrani zangu za pekee kabisa kwa Pastor Gadiel Mpungu, leading pastor wa Eagles. Huyu anapatikana hapa hapa Seattle, Washington, na kanisa kubwa tu anamtumikia Mungu, ni kijana. Na for more details, everything is on your screen. If you're here in Seattle, you wanna find a place where you wanna worship God, this is the right place for you. You are most welcome. Mpaka wakati mwingine, it's me, your friend Clarence Msuka, all the way from Seattle, Washington. Till next time, bye.